Na ndio maana nikakwambia Polepole atakata moto kwa sababu anazungumza vitu ambavyo havipo afu vya uongo. Sasa jeshi limesema nataka ushahidi. Ushahidi sasa kwa sababu hana, na ndio maana wewe mwenyewe unasema ameweka background, anaficha. Yuko wapi? Anajificha, hajulikani yuko wapi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo mimi naomba nikwambie ukweli. Mimi nitasema na nilikwambia nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Ndio Polepole. Polepole hana la kupoteza kwa sababu amejitahidi kutafuta watoto, imeshindikana. Alipata mtoto mmoja na alizaa na binti mmoja. Nilikuwa sitaki kusema sana yule binti kwa sababu atajisikia vibaya. Simtaji, lakini anajijua. Na Polepole alizaa mtoto ambaye ana mapungufu fulani hivi. Na ndio maana siku moja tutakuja kumhoji Polepole yule mtoto alimpeleka wapi, alimzika wapi, tutakuja kumhoji tu huko mbeleni. Kwa hiyo ngoja sasa hivi tuache, na ndio maana nikasema ushahidi wa Polepole wa yule mtoto alipompeleka tutakuja huko mbele, mniachie hiyo. Na ndio maana hata hawa wazee wa Magomeni wana wenye video ile ya babake Mange, ile connection ya babake Mange akilawitiwa, nimesema hiyo mniache. Ile watu wanaendelea kunisumbua, toa hiyo connection, toa hiyo. Unajua shida nilionayo huku mitandaoni nao watu wananifuata, Yona, tupe connection ya babake Mange, tupe connection ya babake Mange. Yeah? Kwa sababu alilawitiwa mbele ya mtoto. Tupe connection kila muda. Wengine wananifuata wananiambia sijui Kigoma ilikuwaje, sijui wengine. Lakini sasa nimesema hivi, issue ya connection ya babake Mange naomba waniache. Issue ya connection ya babake Mange kulawitiwa mbele ya mtoto wake waniache kwanza. Ila ipo siku ikifikia kipindi, hey, amenifika hapa, mtaweka.